Tangaza neno lako wewe, mataifa yasikie.
Ndugu yangu sikuelewi, naona umeng'ang'ana na huo wimbo leo, vipi?
Tafakari tafakari wito bwana.
Wito huu wa Nzigilwa au na wito wako nawe tayari umeshaanza kusikia sikia sauti na kutamanisha?
Bwana, unajua masuala ya wito haya utajua zaidi katika kipindi cha wito wangu kile.
Naam.
Na baba yetu, yani saizi imekuwa kipindi cha wito wito tu.
Kipindi cha Nzigilwa Nzigilwa hivi.
Datu Mpanda, kipindi cha baba yetu Askofu Nzigilwa Nzigilwa hiki.
Ndio.
Basi tukukaribishe mpenzi mtazamaji wa Jugo Media na St. Joseph Cathedral TV, ukiwa nami Daniel Anton Lingwentu pamoja na mwenzangu
Dismas Moses tukiwa na mwenzetu Bogoshi General Traders ambao ndio wadhamini wetu wanaotuleta sisi hapa katika kipindi cha Kanisa Magazetini.
Mbogoshi General Traders, eh? Kabisa. Ndio. Na kipindi kama ambavyo kinaitwa Kanisa Magazetini, na magazeti yetu ya Kiongozi na Tumaini Letu yamefika kabisa hapa mezani kwetu, yapo tayari.
Tumaini Letu. Tayari kabisa.
Vichwa vya habari viko vizuri kwangu kweli.
Hata kwangu pia.
Hebu niambie kwanza kwako unafungua na kichwa cha habari gani siku ya leo?
Na kwangu nikifungua katika upande wa gazeti langu la Tumaini Letu kurasa zangu za mbele, habari kubwa kabisa inasema waamini Mpanda tayari kumlaki Askofu Nzigilwa.
Ndio.
Habari yangu inatoka ukurasa wa 4.
Yaani kama nilivyokuambia, yani hii miezi sasa hivi ni ya wito wito tu.
Mhashamu. Wewe taratibu taratibu, sio umeshachukua fomu nini seminari huko?
Mwashamu askofu ya kujiunga na seminari.
Malezi huko.
Seminari gani? Ndogo kubwa?
Nenda wewe usiulize eti bwana, tumshaurini bwana kijana huyu.
Mambo ya wito bwana yanahitaji kidogo ujisikie ndani. Lakini hiyo ni Tumaini Letu. Tukija katika Kiongozi ya habari ifananayo na hiyo, inasema kwamba Askofu Nzigilwa, sikushtuka kwenda Mpanda kama nilivyoshtuka kuwa askofu. Habari ukurasa wa 4 wa gazeti la Kiongozi.
Kumbe askofu alishtuka kuwa askofu.
Anakwambia alivyoambiwa kwamba unatakiwa kuwa, ndio ameteuliwa kuwa askofu ile 2010 ile, akashtuka kwa.
Askofu. Ndio. Askofu tena.
Inakuwaje haya mambo? Sio bwana umeniita sasa, mbona jukumu hili kubwa zito?
Zito. Na
Akashtuka, lakini anakwambia saizi alipoambiwa kwamba anaenda Mpanda, akasema hakushtuka kwa sababu anajua ni kazi ya umisionari, ni kazi ya uaskofu.
ashtuki. Hii ndo kazi ya umisionari huu.
Kwao alijua ameanza kazi, hamna shida, popote anaweza akafanya utume.
Ndio. Nakaza buti sasa ni mwendo tu.
Ni mwendo wa Waswahili wanakwambia eti popote kambi.
Popote kambi. Ndio, ndio.
Na sisi tunakwambia bwana, utume ni popote bwana, unafanyika.
Naam, ni kweli kabisa. Nami nikiendelea katika gazeti langu la Tumaini Letu hapa ukurasa wa 4 unaniambia parokia ya Kisarawe yalia changamoto. Bali inatoka ukurasa wa 4, Kisarawe huko na changamoto zao nao.
Lakini tukirudi katika Kiongozi, bango kubwa ambalo lipo hapa pia linasema kwamba Kanisa Katoliki halijaondoa zuio la shughuli za kiibada kichungaji, lataka waamini kuendelea kujikinga na maambukizi ya korona. Habari kamili ukurasa wa 4. Sijui umesikia vizuri hiyo?
Nimesikia lakini kama
Hujaelewa vizuri. Yaani maana yake ni kwamba Kanisa Katoliki bado halijaondoa zuio lolote la shughuli za kiibada na kichungaji.
Ndio. Ndio.
Watu waendelee kujikinga na korona. Habari hii ukurasa wa 4 ukiisoma vizuri kabisa kwenye gazeti la Kiongozi litakuelezea. Na Baraza la Maaskofu Teki wametoa barua ikielezea kwamba bwana, hayo mnayoyaonaona huko kwenye magazeti, sijui magazeti gani huko yanasema kwamba bwana, kanisa limeruhusu shughuli zote zirudi na nini, mababa bado hawajakaa.
Ndio.
Kiongozi anakwambia.
Mnawasikia wenyewe wanasema huko. Kumbe mababa bado hawajakaa, msiwajibie.
Na gazeti limesema gazeti la Kiongozi kwamba ili matamko haya yatoke, maaskofu watakaa.
Ndio.
Wanapokaa maaskofu na barua inaandikwa.
Ndio.
Ni mambo ambayo yanaenda bwana kwa nyaraka bwana. Kanisa linaenda vizuri kabisa kwamba taarifa hii sasa iende. Sio unajitolea tolea tu taarifa zako, unajisikia tu uko bwana twende, imeruhusiwa.
Hakuna. Naam, basi nami nikiendelea kwenye gazeti langu la Tumaini Letu, habari nyingine inasema corona wimbi la pili larudi kwa kasi. Habari inatoka kurasa wa 4. Alafu ulikuwa na mafua wewe.
Kidogo nasikilizia.
Taratibu bwana, taratibu.
Barakoa yangu iko wapi kwanza?
Umepoteza leo, hujaja nayo eh?
Basi tuendelee kwanza. Tavaa tu.
Ungekuwa nayo hapo ungetutisha tisha. Basi tukirudi katika Kiongozi, pia tukiona hapa habari picha yenyewe yamuonyesha askofu wa jimbo Katoliki la Geita Mwasham Flavian Kasala akigawa vifaa kinga vya korona kwa shule mbalimbali zinazomilikiwa na jimbo hilo, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya ufunguzi wa shule hapo Juni 29 mwaka huu.
Nami pia nikija kwangu katika upande wa gazeti langu la Tumaini Letu, habari picha yangu inanionyesha mkuu wa shirika la Mtakatifu Francisco wa Coventry Padri Darius Saimboski kushoto akimbatiza mtoto Brian Lespicious wakati wa adhimisho la misa takatifu ya Dominika iliyofanyika parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Ndio. Tukirudi katika pia Kiongozi ukurasa wa pili, yenyewe yasema Papa ataka utawala wa sheria unaozingatia utu, heshima na haki msingi.
Naam, nami nikikamilisha kurasa zangu za mbele katika gazeti langu la Tumaini Letu, habari nyingine nasema Kibesa yawa kituo rasmi cha sala. Habari inatoka ukurasa wa pili gazeti langu la Tumaini Letu.
Tukirudi katika Kiongozi tunazo habari mbili za kumaliza ukurasa wa mbele. Moja ikituambia serikali kudhibiti mipaka 53 isiyo rasmi kanda ya magharibi. Habari kamili ukurasa wa 5, lakini tukiangalia pia ukurasa wa 12 kunako makala isemayo wanawake wakatae kuwa wapiga debe katika uchaguzi ujao.
Uchaguzi unakuja. Alafu umenistua kidogo.
Mambo yanakuja haya. Nimekushtua.
Hivi wewe una hata mpango seminari uendi?
Utaki. Basi utangaze hata nia.
Fanya basi hata Jugo Media hapa tu hata na mbunge
Ndugu yangu bwana, mambo yanahitaji kujipanga kabisa vizuri. Basi tuondoke na Mbogoshi General Traders. Hawa ni wasambazaji na wauzaji na wakopeshaji wa bajaji.
bajaji.
Wanapatikana pale barabara ile ya Samora Avenue katika jengo la NIC Investment House, floor ya pili pale wing B. Basi unawapata hawa. Masharti nafuu, masharti mepesi kabisa na bei nafuu za bajaji zao.
Sana. Hata mimi mwenyewe unajua na
Bado mpaka leo hujakopa?
nasubiri nini? Tayari mimi na bajaji tatu sasa hivi. Sasa nangoja nini mimi? Mikopo, masharti.
Basi inabidi nije uniazime moja sasa. Mi bado sijamaliza.
Mimi tena?
Sasa si nimekuuliza ili nijue.
Twende pale, twende Mbogoshi General Traders akachukue, tumsindikizeni bwana mwenzetu.
Haya, sawa, yote haya basi yanatupeleka katika michezo na katika Kiongozi. Gazeti letu la Kiongozi linafungua na habari njema kabisa. Kiongozi anatuambia katika michezo, Simba bingwa 100%. Sijui umesikia huko ndugu yangu vizuri. Simba bingwa 100%. Unabisha?
Na matatizo kidogo ya masikio, sasa wewe unaweza ukaendelea tu na hiyo habari.
Hii ndo shida ya watu wa Jangwani sasa.
Kwani kuna jamani wana Jugo Media, kuna mtu wa Jangwani hapa?
Tupo kazini bwana hapa, masuala ya utimu na uchama yatakiwi.
Sasa mimi nimebisha.
Tukuuliza unabishana na hii kauli. Simba bingwa 100%.
Sijabisha, nimesema mimi kidogo masikio kidogo yananisumbua. Sasa wewe endelea, tuendelee, endelea. Endelea.
Mimi naishi hapo bwana, Simba bingwa 100%, kiongozi anasema hivyo.
Sawa, kiongozi huyo anasema hivyo. Nami nikija kwangu kwenye gazeti la Tumaini Letu, kurasa zangu za michezo, habari kubwa inasema Corona ya vuruga Super Cup. Super Cup hii ilikuwa ni michezo maarufu kwa jina la Sport Pesa. Imelianza kufanyika tangu mwaka 2017, lakini kwa mwaka huu tumeona imesitishwa kutokana na janga hili la corona.
Imesitishwa kidogo.
Na michezo hii ilikuwa inahusisha sisi wa Tanzania pamoja na wenzetu wa Kenya, lakini kwa sasa wao bado hali kwao haijakaa sawa, michezo bado haijafunguliwa.
Ndio. Haijakaa sawa kweli.
Kwa hiyo kukosekana kwa timu za klabu za Kenya kumefanya mpaka sasa kusitishwa kwa michuano hii. Kwa mwaka huu 2020 tunaupisha bwana ugonjwa kwa sababu kwa mchezo huu mwaka huu hautokuwepo.
Imekuwa ngumu kidogo.
Ila mwakani tuombe uzima, Mwenyezi Mungu atakapojalia tunaweza tukarudi tena kwenye michuano hii ya Sport Pesa. Kwa hiyo wale mliokuwa mnataka tena Everton waje Tanzania, msijali, mwakani watakuja.
Msijali, watakuja. Mwakani tunaweza tukaomba nani Aston Villa bwana, tumuone na Mbwana Ali Samatta.
Sasa aje tufunge nyumbani tena, sitakuwa balaa hiyo. Na nikiendelea pia habari nyingine hapa kwenye michezo nasema Lipuli FC walia na mashabiki wao.
Ndio.
Lipuli wanawalilia mashabiki wao bwana. Mashabiki wa Lipuli wa Iringa nyinyi kwa nini hamwendi Kuangalia Lipuli.
Wanaogopa ugonjwa.
Mbona yani mnawakatisha tamaa. Unajua Lipuli sasa wapo kwenye juhudi zao za mwisho, wanajitahidi ili wasishuke daraja.
Wasishuke daraja.
Sasa wanawaomba sasa na wacheza wa mashabiki wao waweze kufika uwanjani kuwasupport. Unajua shabiki ni mchezaji wa 12 anayetegemewa, kwa sababu hata mimi pia ni mshabiki wa 12 wa Liverpool.
Wa 12. Aha. Leo umehamia Liva leo.
Wewe kuhusu. Wewe si umesema bingwa Simba huko.
Usijali, utahamia tu na huku. Unajua Liva ina rangi nyekundu eh? Afu jezi yao ya ugenini, jezi yao ugenini nyeupe.
Alafu unajua kuna tofauti kati ya, unajua kati ya rangi za Tanzania na huko nchi za kigeni kidogo zina tofauti.
Ah. Wewe mimi ndo nakwambia, unajua Liva ana rangi nyekundu?
Ile rangi ya River. Mbona Roho Mtakatifu naye ana rangi nyekundu?
Na bwana wewe niambie tu bwana, hongera bwana eh?
Wapi? Wewe niambie hongera mimi. Hivi unajua kwamba mimi nina ndugu Arusha kule?
Ah.
Oh. Mimi na
Ushaanza kujibatiza majina ya ukoo usioeleweka sasa.
wewe tatizo hujui majina yangu yote.
Sikia hii, kiongozi anakwambia habari nyingine ya michezo, anakwambia kwamba miamba hii inatafuta heshima VPL.
Ndio.
Usijali, bado tunakujali.
Bado.
Natafuta heshima saizi, wanakwambia Yanga na Azam wao saizi wanatafuta walau wakae tata namba 2 tu, washajijua sasa wafanyeje? Wakae tu hata pale namba 2 tu, namba 2 tu pale, walau nani akae pale basi, make bingwa washamjua.
Na basi tuachane na mpira wa nyumbani kwa sasa. Unaona umesha, yani huku Liverpool sasa ndio habari ya mjini unajua.
Kwa nini leo unakukimbia huku nyumbani?
Nyumbani kupo, yani wetu utahangaishwa na nyumbani kweli?
Ah. Mimi bwana, wewe kwa nini ukimbie nyumbani leo? Kwa nini unataka uende Ulaya?
Mimi nyumbani kwetu sasa hivi ni Arusha kwa babu yangu Masai.
Masai.
Mimi ndo nyumbani kule bwana.
Ndio nyumbani kwenu. Angalia usije ukabadilisha jina lako hapa leo ukaamua kujiita Dismas Laizer.
Umo umo. Umeona linavyoenda hilo.
Basi ndivyo ambavyo magazeti yetu siku ya leo yanatukamilishia habari zetu, na ulikuwa nami Daniel Anthony Ngwentu na mwenzangu leo
Dismas Moses tukiwa na mwenzetu Mbogoshi General Traders ambaye tuwezi kumsahau, pia tukiwa na wewe mtazamaji ambaye ni mfuatiliaji mzuri sana wa Jugo Media.
kabisa
Tukikusii usiache kufuatilia kwa sababu kuna vipindi vingi vizuri, na nimetizama sasa kuna kipindi ambacho tulisema kitakuja na kimesha kuja.
vinakuja.
Kuna kipindi cha wito wangu. Hivi ni kipindi bado cha moto, unajua kuna raha ya kula chakula kikiwa bado cha moto.
Wito wangu penda sana kabisa kabisa, na kujua pia historia za mababa zetu. Basi ndivyo ambavyo tunamaliza na kukwambia kwamba tuonane tena wiki ijayo. Hii ni Kanisa Magazetini. Pia usisite kutembelea mitandao yetu ya kijamii Jugo Media, Instagram, YouTube na Facebook, St. Joseph Cathedral TV, Instagram, YouTube na Facebook. Pia ukipita katika mitandao yetu Daniel Lingwentu na mwenzangu Dismas Moses, basi hujakosea sana.
Dismas Moses.
Tunakutakia heri na maandalizi mema ya Dominika hii ya 13 mwaka A. Mungu akubariki sana. Basi tuonane wiki ijayo. Andaa bando.
Utume unaendelea.